للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma huu, kipenzi cha watu, Mtume Muhammad alayhi salatu wa tamu taslim, na kukaribisha tena kwenye kipindi chako Albayinat, nikiwa na idadi ya mashekhe, SHEIKH ALI ZUBEIR pamoja na SHEIKH ALI NASSOR. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa ujumla atupe mwisho mwema na atakabali matendo yetu, ajalie katika mizani ya mema yetu. Mashekhe, tafadhali katika kipindi chenu.
Jazakallah khair.
Jazakallah khair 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 bil baraka.
Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia aya ya 38, afwa aya ya 38 na 38 na 39 zimeshikana pamoja na aya ya 40, waya as-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim faman taba min ba'di dhulmihi wa aslah fa inna Allah yatubu alayhi inna Allah ghafurur rahim. Subhanallah. Yani tunaona hizi aya kila baada ya tukio baya tunaona msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Kuonyesha kwamba toba ya mwizi pia akitubia, ikitokea ametubia kabla hamjamkamata, basi hakatwi mkono,
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa afwa Sheikh wangu SHEIKH ALI NASSOR, tulikuwa tunazungumzia kima tukafika kwenye 100,000 na cha huyu ambaye ameweza kuiba kwa kiwango hichi hichi, anawezekana huyu akawa imethibitika kukatwa mkono. Lakini vile vile katika mimbadi
Wa
akawa yuko sawa. Sasa hafanyi tena.
akaonyesha yani ishara njema, asante. Fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Je, naomba baada ya hapa naona aya Mwenyezi Mungu asema hivi, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir.
Man yasha wa yaghfir.
Kisha inakuja ya yule. Jamani, sijui mmelahidhi kitu katika yani sasa hivi nimesoma hapa, mmelahidhi kitu kimoja cha ajabu sana. Kila baada ya matukio fulani kuna wito. Baada ya tu ya ayuha rasul, tumepita kule, tumekumbana na hivi, utakuta yani ukiangalia kila baada ya visa fulani, sijui mmelahidhi aya katika Sura Maida, kila baada ya tukio fulani ambalo litazungumzwa, alafu kuna kuwa na wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mashaallah.
Yani ukirudi nyuma huku, ngoja mimi nichukue la sabili mithali katika aya ambazo Mwenyezi Mungu anatuambia. Angalia Nabiullah Musa alayhi salatu alipokuwa anaongea na watu wake, zimekwenda hizi aya zikazungumza mpaka mwisho na kukumbana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, yenye ambao mmeamini, inakuja ittaqullah. Baada ya kumalizika hao, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhar rasul. Yani kila baada ya tukio fulani kishazungumzwa kuna wito, ima wito waitwa ya ahlal kitab, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhar rasul. Ni moja katika baadhi ya mawaqif kama aya zinakuwa na vifundo.
Tuangalie hapa, mbona ambiwa ya ayuha rasul?
Lakini huku kidogo hatujafika Sheikh, hatuje tukamtatiza mtazamaji, na sisi tupo katika baadhi ya aya.
Kwamba
Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Sheikh, nafikiri tuzipite mbio sababu hapa hapana sheria katika hizi aya.
Ndio.
Naam.
Lakini na sifikiri kama tulimalizia habari ya mwizi yupi anayekatwa mkono.
Nini?
Tulitaja baadhi ya sifa, lakini pia tulisahau au hatujagusia ukubwa wa umri wa mwizi mwenyewe.
Ahsan, ahsan, ahsan. Kwa mwizi asijakaiba mtoto ambaye ni
Na mtoto mdogo hii, kwa sababu wanasema umri wa kukatwa mkono ni sinu taklif au an yakuna mukallafan, ambayo kwa kisheria mukallaf ni muslim bali aqil.
taklif. Sawa. Aqil.
Mambo matatu haya: ni Muislam aliyebaligh na mwenye akili.
Aqil.
Kwa maana akiiba mtoto mdogo huyo ambii kwamba saraka, ameiba. Halafu pia akiiba mtu ambaye hana akili pia taskutu anhu, hakuna achukuli hatua na
Sawa.
yani kwa kifupi anaiba ni yule ambaye sheria imemzingatia, ana mazingatio ya kujua wizi na kwamba ni mtu mkubwa ambaye sheria inamkali kufanya mambo yake,
Naam.
Ndio.
ambayo ndio kwa kifupi tumesema mukallafu.
Ndio.
Kwa sababu ukisema mtoto mdogo ghairu mukallaf, ukisema mwenda wazimu sio mukallaf.
Sawa.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini kile anachoiba lazima kiwe ni kitu ambacho mima yuqawwam, kwa maana kwamba kina thamani katika Uislamu. Yaani mfano mtu akiiba pombe taban haramu, haiwezi akakatwa mkono kwa sababu aliiba pombe, au tuseme madawa ya kulevya na mfano wake, hawezi akakatwa mkono kwa sababu hiyo.
Haram
Lazima kile anachokiiba kiwe ni katika kitu ambacho lahu qima.
Ila kwenye madawa kulevya ataadhibiwa kwa sababu ya tarwij, kueneza ubaya, yasauna fil ardhi fasada.
Naam, naam, naam. Naam.
ma sina sasa Sheikh, ana shida. Anasikiza Qur'ani bwana. Bismillah.
Mashallah, tabarakallah.
Naam.
Naam.
Sheikh, katika baadhi ya mawaqifi ya Sheikh alisema hivi hao ni wanyama hoa. Wale sio na wasiwasi. Hoa hewallah. Wale unaye hapa hana shida.
Wallah. Naam.
Mashaallah. Naam, wasi. Kwa hiyo
Anasikia harufu fulani nzuri, apenda kuinusa.
alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard yu'adhibu man yasha. Baada ya Mwenyezi Mungu kutoa hukumu ya kukatwa mkono, akasema alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir.
Naam. Wal ard wa yaghfir.
Kadhia.
Subhanallah. Naam, Sheikh Ali. Hizi aya naomba tuzimalizie na tusije tukaziunga na hapa kwenye nidaa, sababu hii nidaa inatakiwa ijitegemee kutokana na uzito.
Aya hizi zimekuja baada ya kueleza kwamba mwizi, toba ya mwizi pia inakubaliwa. Sasa ndo ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambiwa sisi, je, hujui ewe Rasulullah kwamba Allah anasamehe anayemtaka? Moja katika atakayemsamehe pia mwizi aweza akamsamehe,
Kwanza ni lahu mulku sama, yeye ndio mwenye kumiliki as-samawati wal ard.
ndio mwenye ndio mimi.
Alafu ndio yuadhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha.
Na akasema alam taalam, au sivyo? Katika aya. Je, hujui? Iangalie hiyo aya, hebu isome.
Alam ta'lam,
Naona Sheikh yale Mwenyezi Mungu amemjalia katika baadhi ya mawaqif, naona amepata rafiki ghafla kwenye kipindi cha Albayinat, hataki kuondoka.
imekuja
Naam. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardh.
mulku samawati wal ard
Kwa kweli ni mfalme sasa na ndiye mwenye kumiliki, yuadhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir.
wa yaghfir man yasha.
Qadir.
Haya yaliyotangulia yana ishara hiyo, kwa sababu kuna watu wameadhibiwa na kuna watu wamesamehewa.
Amesamehewa.
Ndio maana ikaja hapa anatasarrafu katika mbingu na ardhi.
Kwa hiyo anaadhibu na anasamehe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu yeye ni mweza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hiyo huu ni munasaba wa haya aliyotangulia huku nyuma.
Ambayo imetangulia. Ndugu yangu mtazamaji, ala kulli hal, tukiwa katika mwendelezo wa aya na tumefikia kwenye aya 40 katika silsila ya vipindi vyetu vya Albayinat, na hapa kuna nidaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nidaa hii amekuwa ametajwa kwa sifa yake na jukumu la ar-rasul, ya ayuha nabii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tena hapa imekuja ya ayuha rasul, na sura ambazo zimekuja zikataja ya ayuha rasul au sura ambazo zimeanza na kumtaja mtume wa Mwenyezi Mungu sifa zimekuja maeneo tofauti tofauti, lakini hapa imekuja ya ayuha rasul, ewe mtume, akiambiwa na vituko vya Mayahudi na Manasara na washirikina, namna gani aweze kujipamba na subra, na wao wanakuwa na mjawasisi wale kufuatilia hali za Waislamu na kupanga mikakati mbalimbali. Utakuta hizi aya zimekuja kuja kufedhehesha mikakati ya ndani ambayo inayopangwa na wale ambao hawana sifa nzuri na au hawataki maendeleo ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, na sio yusari'una ila yusari'una fi kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lilkadhibi sama'una
Fil kufr.
Maana ule ukafiri wameingia in deeply ndani kabisa kiasi kwamba hawezi kutumia.
liqaumin. Allahu akbar. Idhan sama'una lilkadhibi sama'una liqaumin akharin lam yatukum yuharrifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tutuhu fahdharuhu wa man yuridillahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Hizi aya ukiziangalia zimetupeleka mbali sana, na hapa pana mambo mengi mno, na mimi nadhani tuyaguseguse katika siku yetu ya leo, alafu biidhnillahi taala tutakuja kuyamaliza kwenye kipindi cha kesho, kwa sababu unaona pana mambo mengi sana katika hii aya, na hasa kuzungumzia njama njama za watu waovu na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Sheikh Ali Zuberi, hapa naomba nikupe wewe, sababu wewe ni mufakiri mkubwa katika maeneo kama haya.
Min jiha mufradati au
Tuanze na mufradati, alafu
ya ayuha rasul, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, isikuhuzunishe wewe wale wanaofanya haraka kuingia ndani ya ukafiri. Fi alladhina qalu, katika wale, min alladhina qalu, katika wale ambao waliosema amanna bi afwahihim walam tu'min qulubuhum, tumeamini, wasema tumeamini, wasema tumeamini kwa midomo yao, lakini yani nyoyo zao hazikuamini. Wa min alladhina hadu.
Sheikh, hapo tuchukue mapumziko mafupi, tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi insha Allahu taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tulikwenda mapumziko mafupi na tumerudi tena na kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, tukiwa kwenye Bizubela kirejea mufradati ya maneno ambayo yamekuja katika hii aya ya 41 na kuweza kuyachanganua kisha tuweze kuingia kwa undani zaidi. Naam Sheikh.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wasikuhuzunishe wewe wale ambao wanaokuwa wana haraka kuingia kwenye ukafiri. Min alladhina qalu, miongoni mwa wale waliosema amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, wameamini, tumeamini kwa ndimi zao, lakini nyoyo zao hazikuamini. Wa min alladhina hadu, na yasikuhuzunishe vile vile wale ambao walikuwa ni Mayahudi, samauna lilkadhibi, wanaosikiliza habari za uongo, samauna liqaumin akharin, wanaowasikiliza watu wengine ambao si watu wa kisawasawa, lam yatuka, ambao hawakukujia wewe, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi, wanabadilisha maneno ya Allah kuyaweka sehemu nyingine. Yaquluna in utitum hadha fakhudhuhu, mkipewa hili lichukueni, wa in lam tu'tauhu fahdharu, na kama hamkupewa basi hadharini. Waman yuridillahu fitnatahu, yoyote atakayemtaka Allah kumfitini, falan tamlika lahu min Allahi shay'a, hutomiliki chochote kwa Allah kumuongoza au kumtoa kwenye fitna. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, hao we Muhammad, kwa sababu inakuja ulaika, ulaikum, ulaikuma, ulaikum hao nyi, ulaika hao wewe Muhammad. Ni watu gani? Anaambiwa Mtume, lakini pia na sisi tunaambiwa alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, ambao Allah hakutaka wataharishe nyoyo zao. Lahum fi dunya khizyun, watakuwa kwenye dunia na fedheha. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na wao akhira watapatwa adhabu kali.
Naam. Sheikh, nafikiri tumepata uchambuzi wa maneno ya Allah katika hii aya ya 41 katika Sura Al-Maida. Labda kama kutakuwa kuna baadhi ya fikra ambayo inawezekana, sababu aya imebeba mengi, kuna njama njama zinazopita. Naam, Sheikh Ali.
Yani kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamlinda mtume wake, na hawa Mayahudi ni watu waliotajwa hapa ni watu wa khiana sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukiona wanafanya maovu yao ya ukafiri alafu kukukebehi wewe, usihuzunike. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam analiwazwa na anajulishwa kwamba kuna watu wabaya zaidi, vile vile wanafiki. Yuko na wewe unakula naye sahani moja, kumbe hayuko na wewe. Ukienda wewe hatua 10, yeye yuko nyuma yako hatua 100. Hawa pia wasikuhuzunishe. Wewe uko chini ya hifadha
Ya Allah.
Ya Allah.
ya Allah. Ila ukifahamu kama ana khiana, basi mtupilie mbali, kama ilivyokuja kwenye surati Tauba, fa imma takhafanna min qaumin khianatan faambidh ilayhim ala sawa.
Ala sawa.
Katika hiyo mikataba mliochukua, mkiona kwamba tetesi ya kwamba kuna kwenda kinyume na mapatano yaliyopatanwa, basi ahadi uitupilie mbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatelekeleza hilo alipojiwa na Salim ibn Amri al-Khuzai kwamba Banu Harbi wamekata ahadi, wamefanya jambo silo. Kwa hiyo ukavunjwa mkataba ule ambao ilikuwa ni mkataba wa Hudaibia. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Makkata silman, dakhala Makkata wa ala rasi mighfar, aliingia unwa, sio silma. Unwa maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kivita, ingawa baadaye ikabidi awasamea, aambiwa idhhabu antum tulaqa.
Naam.
Sasa hii ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamhadharisha na tunahadharishwa sisi, mtu mwenye khiana basi asikuhuzunishe, na ulinzi wa Allah upo.
Kif?
Na ikitokea kwamba umekubaliana jambo la kisawasawa, akifanya khiana, ukigundua kuwa ana khiana, moja kwa moja vunja mkataba wake.
Mashaallah. Ahsante Sheikh, barakallahu fik. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunatoa uchambuzi na Sheikh hapa ametaja faida kubwa sana. Hii aya imekuja kuonyesha ulinzi wa Allah kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kila eneo kukiwa Mtume Mwenyezi Mungu, basi kuna jambo litampata, basi kuna kuja na maonyo na kuna kuja kumpa tahadhari kwamba awe yupo macho na vitimbi vya watu ambao ni wachafu. Sheikh,
Si hivyo tu, wajua kuna watu leo anafanya na mtu kazi na anamjua ni mwovu, asema tushafunga mikataba, hana neno, ana khiana, huyu ni mchafuzi. Ni kumwambia tu, bwana wewe tetesi zako sizielewi, naona mkataba ufike mwisho, na wala hakuna deni.
ahsante.
Na pia kama umemkosa pia usihuzunike, useme alikuwa mtu bora, ile bidi umbembeleze, itakuwa wewe badala ya moja itakuwa 11.
Na kundi la Mayahudi.
Sariuna fil kufri alafu na min alladhina qalu
Aiwa. Min alladhina qalu amanna bi afwahihim, hao ni wanafiki.
amanna biafwahihim.
Alafu wakatoja Mayahudi, alafu zikaja sifa. Sasa wanazuoni wa tafsiri au wanazuoni wa qiraati wengine wanasema aya hii kituo chake ya ayuha rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna biafwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu.
Sahih kabisa.
Unaona, kituo ni hapo. Sasa zikaja sasa sifa sasa. No, kituo cha kwanza amanna biafwahihim wa lam tu'min qulubuhum, kwa maana wanafiki hao. Wa min alladhina hadu sama'una lilkadhib akaluna samauna liqaumin akharin lam yatu.
Samauna liqaumin akharina lam yatu.
Wanasema kwamba kisa cha aya hizi mpaka mwisho, baadhi ya riwaya zinazungumza kuhusiana na hao Mayahudi walivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitaka wahukumiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu watu waliozini, maana mtu mwanaume na mwanamke walizini katika mji. Sasa wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallam.
Waliofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mnaona nini katika Taurati hii? Madha tajiduna fi kitabikum, mnaonaje?
Naam.
Inasemaje? Hamuoni kwamba kuna hukumu ya rajm, kwamba wapigwe mawe mpaka wafe? Wakaja na Taurati wakawa wanaisoma ile sehemu ambayo imeandika wapige mawe, wakaziba kwa mkono. Mtume alikuwa na baadhi ya masahaba waliosilimu katika Mayahudi. Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume, huyo kaziba, aya inasema kwamba wafanye nini?
Mojawapo Abdullah bin Salam. Naam. Mwambie
Wapigwe mawe mpaka wafe. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelewa hilo akawahukumu kwa hukumu iliyo ndani ya Taurati, na ndiyo hukumu ya Uislamu.
Tawakal.
Unaona? Sasa hawa katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea walikuwa wakienda wakisikiliza na wakitaka hukumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiona inaafikiana na hawa zao, matamanio ya nafsi, wanayakubali. Kama hayakuafikiana wanayakataa. Na moja hila zao ya kukataa, walikuwa wanaficha maeneo ambayo yanaonyesha haki, ile ambayo inatakikana itekelezwe, wanaficha. Tayib. Sasa lakini kuna wengine kazi yao ni kwenda kuvuruga tu ule ule mfumo alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema samauna lilkadhib, na katika aya inayofuata ataleta sifa nyingine, samauna akaluna lisuht, ni watu ambao wenye kula rushwa,
Akaluna lisuhti. Naam.
Haramu yani.
mambo ya haramu ambayo yatakuja hapo baadaye. Kwa hiyo hawa Mayahudi hawa
Kwa hiyo tukiendelea katika aya inayofuata, Mwenyezi Mungu anasema samauna lilkadhibi akaluna lisuhti fa in jauka fahkum bainahum au a'rid anhum. Kana kwamba kuna khiari yaambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, wakikujia basi wahukumu baina yao.
Wakiwa wametaka hukumu na wakija wamekuja na hila na mipango ambayo ni ya kukubangaiza uonekane kwamba wewe hauko sawa, achana nao,
In jau, wakikujia Wa in tu'rid anhum falan yadhurruka shay'a, kama utaachana nao utawapuuza, basi hawatokudhuru na chochote.
kwa sababu wewe ala alhaq, na mwenye haki ni ngumu wewe kuweza kumshinda.
Ahsan. Wa in hakamta
Ya'lu wala yu'la alayhi.
wala yula alayhi sawa
fahkum bainahum bilqist inna Allaha yuhibbu almuqsitin.
bilqist almuqsitin.
Kama utahukumu basi wahukumu kwa uadilifu, Allah anawapenda wale ambao ni waadilifu. Hii aya biidhnillah taala nafikiri mfungamano na nyuma huko, ambao aya ya 41 na tutakuja kuisoma aya 42 ambayo ina mafungamano bado, nafikiri kisa kinaendelea.
Naam,
Tufanye tamati ya kipindi chetu inshallah, tukutane kwenye kipindi kijacho.
jazakallah khair.
Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaikum.